Bwana, mambo vipi Tanzania? My name is Ricky Kisalala San. Karibu tena kwenye channel yako ya kijanja ya Ishi Kistaa. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata news mbalimbali za mastaa kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia nikukumbushe, Ishi Kistaa ina mchongo kwa ajili yako wewe ambaye unahitaji kukutana na star ambaye siku moja ulipenda uweze kukutana naye, uweze kushare naye experience mbalimbali. Sasa Ishi Kistaa inakuwa karibu na star wako. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutuma neno star kwenye namba 15670. Hapo utakuwa umepata nafasi ya wewe kuweza kukutana na star wako. Yani bure unakutana na star wako ambao unampenda. So ya kwanza ambayo leo ina trend sana katika social media mbalimbali inamhusu mwanadada Jacqueline Wolper. Kila mtu anafahamu kwamba Wolper ni mwigizaji mzuri sana na ana miaka mingi akiwa kwenye game ya filamu, lakini Wolper kwa upande wake yeye ameweza kujutia kuinvest muda mwingi zaidi katika filamu, badala yake ni bora angeweza kuinvest muda wake katika kile ambacho anakifanya sasa hivi ambacho ni ushonaji wa nguo. Wolper ameweza kupiga story na Ijumaa weekend na kusema kwamba anajutia sana, takriban miaka 10 ameweza kuipoteza katika kujenga brand yake kwenye swala zima la uigizaji. Lakini katika uigizaji huo Wolper anachokwambia, alichoambulia yeye zaidi ni jina, lakini sio swala zima la kiuchumi. Na anasema kwamba kama angekuwa ameinvest muda wake katika issue nzima ya ushonaji, leo hii angekuwa ni bonge moja la tajiri. Nikimnukuu Wolper anasema kwamba ningejua tangu mwanzo ningekomaa na mitindo, maana huku naona watu wananielewa na ninapata pesa nyingi, lakini kwenye filamu nimeishia kujulikana tu. Hicho ndio kitu ambacho Wolper amekisema. Kwa upande mwingine Wolper anamaanisha kwamba kwenye upande wa filamu ameweza kuambulia jina tu, lakini pia inabidi ashukuru kwa sababu pengine inawezekana wateja anawapata leo angekuwa hana brand hii ya Wolper, basi asingeweza kufika hapo alipo na kupata wateja wengi kupitia fani yake ya ushonaji. Story ya pili ambayo ina trend sana kwenye social media mbalimbali inamhusu wasanii wawili wa Bongo Flava ambao ni mtu na kaka yake, ni inamhusu Alikiba pamoja na Abdu Kiba. Bwana, kuna tetesi kwamba Alikiba pamoja na Abdu Kiba wanafunga ndoa tarehe 1 mwezi 1 mwaka 1, na si mbali sana bali ni mwezi wa 3 wa mwaka huu 2018. Issue hii imeweza kuvumbuliwa na wale wadukuzi, tunaita wadukuzi wa habari mtaani, ambapo wao wanasema kwamba Alikiba na Abdu Kiba wamepanga kuweza kufunga ndoa siku moja. Ni moja kati ya chanzo ambacho kipo karibu sana familia ya Alikiba pamoja na Abdu Kiba, kimesema kwamba wawili hao wameamua kufunga ndoa tarehe 1 na mwezi 1 siku hiyo, na itakuwa ni bonge moja la ndoa. Nikimnukuu jamaa anasema kwamba hivi ninavyokuambia vikao vinaendelea vya kimya kimya, ndugu wa karibu tu ndio wanahusika. Itakuwa ni harusi kubwa kwa sababu ni ndugu wawili wenye majina hapa Bongo na nje ya Bongo pia, ndio maana, lakini wamependa kufanya kimya kimya kwanza, kilisema chanzo hicho, na kuongeza, unajua kila mmoja ana mashabiki wengi, hivyo sio shughuli ndogo kama wenyewe wanavyotaka kufanya iwe siri. Lakini kwa upande mwingine pia inasemekana kwamba Alikiba anataka kuoa mwanamke kutoka nchini Kenya, nchi jirani ya Kenya. So Alikiba hataoa Bongo. Na katika wasichana hao ambao wanaoa, hakuna hata mmoja ambaye ni superstar. So wao wameanza kuchukua watu ambao hawajulikani kabisa. So kama ulikuwa unategemea maybe Alikiba ataweza kuoa star mwenzake, imekula kwako. Si kweli kwamba ataweza kuoa star mwenzake. Chill nasi hapa kupitia Ishi Kistaa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.ishkistar.com. Pia tuma message neno star kwenye namba 15670. Hapo utakuwa umejiwekea mazingira ya wewe kuweza kukutana na star ambao unampenda. Ishi Kistaa itakuwa karibu na star wako, utapata naye lunch, utaenda kufanya naye shopping na kumuuliza vitu vingi ambavyo ulitamani uweze kushare naye star wako huyo. My name is Ricky Kisalala San. You can follow me Instagram, napatikana kama Ricky_TZ, yani RICK_TZ. I'm out.